Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Zanzibar, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema ipo haja ya kuendelea kuelimisha jamii hususan vijana ili waweze kuijua vyema historia ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ili kuepusha utoposhwaji wa historia hiyo. Ametoa kauli hiyo wakati akizindua kongamano la kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar Kibele, wilaya ya Kati, mkoa Kusini Unguja.
Na heshima hii ni kubwa, tumepata heshima kubwa Tanzania, Zanzibar, muungano Tanganyika. Hizi ni nchi mbili zilizokuwa huru. Tanganyika ilipata uhuru wake mwaka 61 na Zanzibar ilipata uhuru wake mwaka 64. Magere mapinduzi ya 64 ndio uhuru halali wa Zanzibar, mapinduzi ya 64. Na 61 ndio uhuru halali wa Tanganyika. Nchi mbili hizi zikaungana, ndio maana yake inaitwa United Republic of Tanzania, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nchi mbili zilizokuwa huru zimeungana pamoja. Zilikuwa nchi kamili na zina heshima kila mahali duniani, lakini tumeungana pamoja kuongeza nguvu zetu. La muhimu ni kudumisha amani yetu, kudumisha muungano wetu. Neema zinapatikana nyingi, alhamdulillah. Tutizameni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili alitokea wapi? Zanzibar, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katokea wapi? Zanzibar. Hizi ndio neema za muungano. Kama si muungano wasingekuwa marais hawa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mawaziri wa Zanzibar wanakwenda kwenye baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano kwa sababu ya umoja wetu na mshikamano wetu. Tuzame miradi hii ya maendeleo iliyopatikana kujenga uchumi wetu ya Uviko. Tumepata mkopo kutoka IMF, shirika la kifedha duniani. Rais wa Jamhuri ya Muungano akaamuru pesa hizi zipelekwe Zanzibar kwa sababu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumejenga maskuli haya, mahospitali, masoko tumejenga kwa pesa za Uviko kutoka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Rashid Hadid Rashid, amesema kongamano hilo limekuja ili kuwapa elimu vijana kutokana na kuwa vijana wengi hawajui historia ya muungano wa kuungana kwa nchi hizo mbili.
Kubwa la kuja kwenye shughuli hii, na tuna ratiba na maelekezo kwamba vijana wengi ambao ni chipukizi hawafahamu umuhimu wa muungano. Kwa maana hiyo nimelenga katika mkoa wetu, tumelenga kwamba vijana wetu, wanafunzi, mabaraza ya vijana na vijana ambao wako katika maeneo mbalimbali tuweze kuwapa taaluma ya kutosha juu ya swala zima la historia ya muungano, faida ya muungano na maendeleo yanayopatikana katika muungano. Dhamira ni kufahamu, kwa sababu utaona vijana wetu ni wadogo, hawafahamu. Wengi takriban wamezaliwa baada ya muungano, hawajui muungano ulikuwaje, umeasisiwa vipi. Sasa hiyo ndio azma kubwa kwamba tumetoa taaluma na leo tumemwalika mgeni rasmi Maalim Harun, kwa maana kwamba Maalim Harun anajua historia ya muungano, ni mtu ambaye anafahamu, anamwelewa mkubwa, ni mwalimu. Yeye kuja kufungua kongamano hili ni kuja kutoa taaluma kwa vijana wetu ambao ni wanafunzi na vijana.
Kwa upande wake, mhadhiri mwandamizi Chuo cha Uandishi wa Habari Zanzibar, Ali Shaban Juma, alikuwa na haya ya kusema.
Nyingi ni suala la uzalendo. Inaonekana kwamba vijana wengi wa sasa hivi, kama nilivyozungumza kwenye mada, hawasomi na wasomi nao hawasomi. Nikisema wasomi hawasomi, maana yake ni kwamba unamkuta mtu ana PhD, lakini akishapata PhD yake anakaa kitako tu, hafanyi research, haandiki. Sasa hili eneo la muungano na historia ni eneo moja ambalo linaonekana kwamba tunalisahau. Vitabu kenda kwenye kumbukumbu vingi vimeandikwa na wageni. Sisi wenyewe tuna haja ya kuandika vitabu ambavyo vinaelezea historia sahihi, maana kunaweza kuandika negatively au positively, ukaelimisha au ukapotosha. Sasa kama vijana kama hatujajiandaa sisi kuandika vitabu ambavyo vitajenga ukweli wa historia, hawa vijana wetu watapotoshwa, na mtu ukimpotosha, lile wazo la upotoshaji atalichukulia kama ni ukweli, kwa hivyo ule uhalisia na ukweli utapotea.
Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.